Sasa hivi tuko na mzito mwenyewe.
Eh?
Sijui tuanze kama umepiga nduru ama tuache.
Buda, sasa hapo itakuwaje buda?
Kuna mtu labda amevaa earphones, itakuwa noma. Karibu sana Nduru Man maze.
Mimi niko fiti.
Ehe. Nduru Man si jina yako ya kweli. Jina yako ya kweli ni gani?
Iya nasunya Hakmadi
Ian Asunya Amadi.
Amadi. Bas.
Ah, safi sana Ian. Shukran sana by then nilikushtua on short notice najua. But karibu sana ndani ya Radio Jambo, nimefurahi kucheki.
Hata mimi nimefurahia kukucheki buda.
Mufurahia by the content yako. Mimi first nilikuwa naona mzee, nilikuwa mzee ni chizi ama ako sawa. Ni nini imeharibika? Nini huku inspire unafanyia hiyo content yako ya kupiga nduru?
Tuite content, si ndio?
Tuite content. Juu the idea.
So hii si kitu umekuwa inspired na mtu yoyote. Hii ni kitu yenye imekaa mtu, ni ka destiny, unaniget? Unajua no one can reject their nature, mtu wangu. Unanipata?
The nature.
Huwezi reject nature yako mtu wangu, hata ujaribu aje. Wewe kama ulikuwa umekufanya kitu fulani, itabidi tu kuna siku utafanya hiyo kitu. Mimi sikuwa najua kama 3 years ago ama 2 years ago nitadu kitu kama hiyo. Sika musician atamka aseme, nikimaliza shule mimi nitakuwa musician. Unanipata? Hii yetu ni destiny mtu wangu.
So hii yako nikikuuliza, mtu akikuuliza leo, juu I think watu uko na maswali, hii unaita vile tu umeuliza, tunaita content, tunaita entertainment, tunaita stunt, wewe unaidefine aje?
Mi kwangu mi nasema just being yourself. Yangu siiti kitu yoyote.
Being yourself ni hiyo ni being yourself tu.
Being yourself, to see ati stories. Unajua sasa unajua for example ukilabeliwa kama content creator, kuna wasee wa comments wanasema sasa hii ni content gani? Unaniget?
Na tutafika hapo by then, tutataka kujua maoni yako kuhusu hiyo.
Sasa hii yangu ni being yourself, vile unaweza amua kuwa wewe, unanipata?
So hii unaenda tu base, unapiga nduru, unashtua wasee hapo nyuma. Wasee wanashangaa nini mbaya?
Nikianza nilikuwa nastuanga wazee. But nikatoka huko nikaona hapana. So ndo nikaenda kwa makarau, nilikuwa napiganga tu, si ati nilikuwa nataka kustua watu, nilikuwa natoa simu, nduru yangu si ile ya kustua watu ile at first. Ilikuwa ile nikaa unailia, ni nduru ya kulia.
Yeah! Hiyo design.
Si ile ya kustua.
Ndio unaipiga tu hadharani.
Unaipiga tu hadharani alafu unaachana nayo.
Leo tu ni sasa tukitoka hapa kwa ofisi ni yeah!
Wewe wacha bana.
So hiyo ni fiti by the way. Nikuulize kwa mfano hiyo kitu ambayo unafanya. Tulikuwa tumesikia rumors pale kwamba kuna time ulipiga sijui State House, walikushika wakakukanyaga wakakubeba sijui kwa pickup. Mimi nataka kujua challenges gani wewe unapitia ama umepitia ukifanya kenye unafanya being yourself na kuentertain wasee.
Being yourself ni nikianza kuduna makarao ndo ilianza, ukienda places risky hapo ndo kuna challenges. Juu lazima utashikwa.
Ni base kama gani ilikuwa riski ukaenda ukashikwa?
Si ni obvious tu state tu.
Mbona unaenda State House lakini?
Si una risk mtu wangu.
Na haukuwashtua?
What is life buda? Wacha nikuulize swali, what is life without a risk mtu wangu? Imagine unaishi for 90 years na hujai risk kitu kwa maisha.
Lakini kuna risk zingine nduru manona anasema hapana, hii risk piga kama umecalculate kiasi. Si unaambia wale makarao pale State House, unaambia ni aje nataka kupiga nduru lakini msinishike. Au kuwachapia?
Hawezi kubali mtu wangu. Hawezi kubali, hata utaenda juu ambie, hata hapo ni restricted area. Kuna vitu zingine huwezi kubali mtu wangu, unanipata?
So,
So lazima ukitaka kitu kwa life lazima uta take risks. So mimi niliona wacha nitake, nikawa vile mwizi anaweza amua kwenda kuiba kwa bank. Anaweza dedi lakini tunaweza pata 200 million. Unaniget? Unaona? So lazima utake risk buda.
So hiyo ni so ulienda ukapiga nduru pale State House. Hiyo ilikuwa bado Uhuru akiwa. Alafu hebu niambie, hebu nidescribe after nini kafanya. Umemaliza nduru hivi, yeah, State House.
Aftermath si waliona mi, wali, aftermath kuna majesi wananijua hapo.
Oh, okay.
Wengine walikuwa wananijua. Aftermath walikuwa watatu kwa gate. All of a sudden mimi niko na watu kama 15 wamekaa. Kashangaa umetoka wapi?
Na wewe ulikuwa peke yako, hukuwa na cameraman, hukuwa
Nilikuwa hizi mi zangu si kazi zile za kina Eric Omondi wako na hadi cameraman. Enye unaenda pale uko na hadi mi yangu ni wewe na Mungu wako, tuende tuende buda. So umeenda pale wamekaa, mimi sasa mimi najua mimi nakuwa mimi sinanga ile sura ya huruma. Mimi nakucheka. So naangalia boy kwa ni shida yake ni gani mtu wangu.
Walikuwa nakuangalia wanashangaa.
Hadi wanaongea chini chini, huu ni mjamo wa kujidunga mashindano zile za wale wasiojipiga mashindano, wanakuwa na confidence.
Oh.
Na wajui mimi nimekaa tu hivyo hivyo mtu wangu. Unaona? So
Na wewe roho ilikuwa imeanza kudunda hiyo saa.
nadunda nini mtu wangu?
Ah, wacha huko moko.
Unadunda nini?
Watu 15 na wako na walikuwa na guns.
The last time mimi nilidunda roho nikienda circumcision peke yake 205.
Ai.
After hapo juu nilikuwa nimeenda kwa msituni huko kwa Luya huko.
Okay.
Unapelekwa kwa msituni unakaa 30 days. After hapo mimi sijaogopa kitu. Ikihappen happen.
Saa alafu akakwambiaje?
Wakakaa wakaita mkubwa wao huko ndani. Huyo mkubwa wao akachekia ID yangu, akaniangalia fiti. Nilikuwa nimetembea na good conduct by the way. Hiyo good conduct ili expire manzi. Juu hiyo good conduct ilichukua last year.
So
Hata hii mwaka sijaichukua. Juu nilichukua kutafuta kazi na kazi hakuna.
kazi haikupatikana eh?
So round hii sijachukua. So akacheki good conduct nini, wakaangalia ID. Oh jamaa akachuna kamti hapo, akanipiga ile unaona vile mwanafunzi alikuwa anapiga, enda enda unacheki. So akanipiga tu moja na mimi nikaishia.
Oh.
Hivyo tu.
Hivyo na ikaisha hapo. So hiyo story yote nilikuwa nasikia sijui ati uliwekwa kwa jela, watu walisema ulikanyagwa kwa hiyo lori.
Ikaishia hapo buda. Ah, jela ilikuwa round 2 nikienda kwa Uncle Ruto kama ni deputy president.
Oh, ulienda kwa Ruto pia. So si status pekee.
Buda.
Ulienda Karen.
Ah, unaenda kila mahali buda.
Alafu Karen walikushika.
Hapo sasa ndo walinipeleka saa jela for nikatoka around 7 PM.
Ulijilipia ndo utoke ama Pero ndo?
Nani alipe? Mi ni mathematician bro. Mi ni mjanja buda. Hii akili buda.
Ulitumia ujanja gani? Ujanja
Mi najua kucheza hii game mtu wangu. Unajua kuna wase wa kipolisi stands wataenda kuna wase wako na do. Ataenda alipe ka 15,000. Atakuwa na lawyer hadi. Mi sina hizo vitu.
Sema tu ukweli uliwahonga.
Asikuwaonga mdomo yako mtu wangu.
Ah, kuna mdomo ulitoka hivyo.
Buda, huyo OCS hadi wa leo niko na namba yake. Alinipenda tu vile alinicheki. Vile mimi nabonga hakuwa naamini. Juu mimi naangalia hadi kwa macho, siogopi kitu hadi wanacheka tu.
So yani ukipiga hizi stunts pia unakuwaga ume calculate vitu, si ati tu ni unaenda bila mpango.
Lazima ucalculate vitu mtu wangu.
So unaona hiyo si risk, hiyo ni calculated risk.
Lakini si unacheki hiyo.
Unajua mtu mwingine akipiga nduru ni hivyo, his life is finished.
Lakini unajua calculated risk wewe huwezi piga. Tricky mtu wangu. Niliona wase walikuwa wanasema wanaenda State House, lakini hakuna mse alienda. Unacheki? Mimi nishaienda.
Na ukapiga nduru hapo.
Hao hawakuenda.
Noma sana. So nikuulize, is that the worst experience ushaikuwa nayo?
Hiyo tu, hakuna ingine.
Hakuna ingine. Ukiwa tao ukipiga nduru.
Wase wananipenda, wase wa nduthi so wanafurahia kucheki, hawananga shida.
Ah, na nikuulize, ulianza hii story ya kupiga nduru in public lini?
Wacha nikushow kitu moja coincidentally, na hii ni fact, si clout ama nini. 2021 nikienda kutafuta job ya delivery tao. Hiyo wiki ya kwanza nikipata delivery. Delivery yangu I think ilikuwa Thursday. Nilifanya delivery kwa Radio Jambo hapa. Nilikuwa niletea huyu madam anakuwa anaitwa Massawe Japanni. But mimi sikuwa namjua, juu mimi sikuwa Instagram, sikuwa Facebook, mimi najua mimi ni mtu old school mtu wangu. Mimi sikuangi kwa hizo social media. Niliambiwa tu na madam amenituma peleka delivery Massawe Japanni na kwa radio. Ah, nikasema hapa nakula fiti. Nikamleta delivery hapa kwa reception, juu alikuwa hewani hiyo at that time, mimi nikaishia. So hiyo kitu lilianza vile lilianza hiyo job ya delivery unanipata. So vile lilianza 2022 sasa ndio ikashika kasi sasa.
Okay.
Ile unaenda delivery unapata sometimes unajua kuna challenges za life. Unapata ulipwi. Kama usha unaishi unaitwa Njoro wa Uber. Challenges za life tu za kazi. Ulipwi manze.
Unapiga hustle lakini haikubali.
Sasa hizo masa unapiga nduru moja ile, alafu unaweka status. Ndio msana anakuambia sisi vitu weke kwa mtandao uone vile itakuwa.
Also ulianza kupiga tu nduru hivyo afu msaka akakwambia ke status. Na ulipiga nduru ya nini ukaweka status?
Sasa si nilikuwa naenda kwa bara ya Nigeria usumbua. Ameoda kitu manze 10,000 manze.
Oli, ulikuwa unapiga delivery kwa Nigeria.
Bana, huyu madam alikuwa mpatia delivery akaniambia cheki, enda anzanga kuenda, ilikuwa West. Anzanga kuenda ndakuambia ndakupatia location but amesema kwa West but hajasema ni West wapi. So si mimi nikaanza kutembea kwa hiyo barabara ya Tao ya Safaricom ndio niingie Uhuru Highway. Buda, huyo madam akanipigia, huyo mjamaa kwanza ni Mnigeria. Jua unajua mimi sipendangi wa Nigeria. Kutembea tu hivyo na simu yangu ilikuwa on camera mode. Nikaichukua nikapiga tu nduru. Ah, hiyo nduru hadi wa leo siwezi ipiga. Ilikuwa kali mtu wangu.
Yaani ilitoka tu bila yeye kujua, ilitoka tu. Mbona upendi wa Nigeria?
Wa Nigeria unampelekea delivery hivi, alafu vitu haziwatosheangi. Hapo anakuambia I'm not going to pay for the delivery. So inabidi umerudi na hizo vitu.
Na ni wewe ndo sasa unachukua, wewe ndo unaambiwa ulipe hiyo stuff ama?
No. Hapana, mimi sasa mimi nitaenda hasara sasa lipo delivery na niko Kitengela upate manze.
But hiyo ni kazi bure. Oh.
Umeenda Kitengela mtu wangu na nduthi lift.
Ai, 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 ai. Na ni Ferrari yako.
Si Ferrari, mimi ni mtu wa nduthi lift. Hakuna Ferrari natumia.
Unatumia nduthi? Uko na nduthi yako ulikuwa unapiga delivery?
Zi, hapana, hiyo nilikuwa na nikienda delivery naomba lift ya nduthi.
Oh, okay. Ah, hiyo iko shwari, iko shwari.
Anakufikisha destination fulani, mwingine anakufikisha fulani, hivyo ndo una hustle buda.
Hiyo ni swafi sana. So hiyo ni 2021 hapo ndo ilianza.
Ndio ile November, so tukiingia 2022 ndo tukaanza manduru sasa.
So mashida ndo ilifanya nduru ianze.
Manze.
Wa Nigeria.
Bas.
Unafaa kwenda Abuja uwashukuru. Thank you for allowing me.
Wako hapa Roysambu mtu wangu.
Kama Roysa, wanafanya nini Roysambu wa Nigeria?
Wanakon watu mbaya sana. Wanakon watu si unajua tu wamevaa bila shati na tumbo ni bigi mtu wangu.
Wanakonwat.
Wako anakukon mbaya sana.
Ah, iko tu swafi, acha jina izuko Roysa. Nikuulize pia hizi stand zako. Maybe kuna mtu anaiona Na mazee anaulizanga umse hizi stunt ni za ukweli? Unajua kwanza siku hizi wase wengi wanafanyaga hizi za kiki, yaani tu wana create hizi controversy ndio wapate views na likes.
Ehe. Kweli.
So mtu maybe anaweza kuwa nadhani huyu mzee ameenda hapo tawa ameambia wase nikipiga tu nduru kamini nyuma yangu, zinakuwaga za ukweli ama zinakuwaga za vako?
Mi sina hiyo time mtu wangu. Sina time ya kuenda kuita watu. Kila mzee ako na kazi yake mtu wangu.
So inakuwaga tu random ukikam.
Ni random mtu wangu. Mimi sina hiyo time ya kuenda ati Central uambie ni aje, wacha nipige nduru ni post ni trend. Sina hiyo time. Wacha nifanye kitu yenyewe niseme yenyewe nili risk mtu wangu nikaenda pale. Mimi sina hiyo do ya kuwalipa. Hiyo ndio kitu nafaa uangalie manze. Mimi sina hiyo do, unapata. So ningekuwa na do maybe ningekuwa naunga wase shikeni 10,000 ama 20,000, wacha nipige kitu ni post nipate ma views. Mimi sina hiyo do.
So hazikwagi staged, ni as pure vile watu wanaicheki ndio vile iko.
Unaona? Ilikuwa stage mtu wangu. Ndio hiyo sasa.
Na unajua sometimes maybe mtu anafanya content watu wanaanza kushangaa. Unajua siku hizi kwanza watu wanaangalia ile public image, maybe familia yako wanaangalia huyu mtoi wetu. Hebu acha tuite wazazi hapa, Council of Elders. Wazazi wako ama mabeshti wanakuulizanga manze rada ni gani?
Ai, mimi mabesti zangu wananijua tangu kitambo vile mimi ukua. So wako shocked.
Hawako shocked.
Ni kama mtu mwenye mama yake anampeleka kanisa. Alafu apate anafanya vitu. Atakuwa shocked aje mtu wangu. Lakini mimi watu wamenijua kwanza kitambo hivyo. So watu wako shocked ni nyinyi hao wako wananijua. Wase wa mtaa hata wana huyu ni yule kijana. Wanaelewa mtu wangu.
So mapero wako sawa, kila mtu anaelewa kile unafanya ni content.
Sasa mapero wanaona hizi vitu aje, naona simu ya kuview.
Na wakipata ile kuna mtu awaonyeshe.
Wako ocha mtu wangu, wataonaje hizi vitu?
Mtu aende aonyeshe cheki.
Wapi ocha kwetu network hadi utembee kilomita wataona wajui. Oh, unaona tu doi na kama wanashanga kwani anafanya kazi gani siku hizi? Ndio hiyo.
Na hii ukichapa hizi content zako, your biggest sharing platform ni gani? Is it TikTok, Instagram?
Sasa hiyo mimi ni old school mtu wangu. Mimi sikuanga kwa mtandao. Mimi ni msee nikitoka shule, niende nitafute hustle, nirudi mtaani. Unanipata? Kama mimi niko na watu watatu, but sijawahi post hata Instagram mtu wangu.
Uko na wakidi watatu?
Niko na watu watatu manze na niko na miaka 24.
What? Ngoja. No, unadanganya. Unajua sasa sijui kama una
Niko na watu watatu, twins walizaliwa July. Na sijai mimi ni mtu old school manze. I don't need to share my private life to other people manze.
With everyone.
Unaniget?
Singejua uko na watu watatu ama uko na familia.
Niko na watu watatu manze. Niko na watu watatu saa hii, ma twins walizaliwa July na mmoja kwa 3 years mtu wangu.
Hey, hey, kumbe wewe ni Budesco.
Manze miaka tu ndo kiasi.
Iko tu shwari, iko tu shwari. So lakini ukipost hii content yako, nauliza the biggest pale unapataga reaction na penye unapataga niseme success.
TikTok.
TikTok. Hiyo ndo penye ulianzia amani?
Huko ndo nilianzia manze.
So hizo zingine sasa unazigrow pole pole.
Hizo zingine sasa ndo IG nini? Hizo zingine mimi sihitaji kuingia.
Ah, nakushow nduru manako area. Kama huko area, hebu tuwapige nduru kiasi kadogo tu.
Tuko serious.
Na hapana, na cha sipige nduru.
Manze.
Kuna mtu maybe ako na earphones atashangaa Leta mpaso masikio.
Oh. Manze. Kweli.
Wacha turudi sasa hivi tukiendelea kuzungumza na Nduruman hapa ndani. Tuko na Nduruman hapa hivi. Nataka nikuchezee clip fulani hapa. Unaweza mpata TikTok. TikTok wapi by the way?
Mimi naitwa tu hivyo Nduruman.
Unaitwa hivyo Nduruman TikTok eh?
Kila mahali.
Oh, safi sana. Karibia mic kidogo tu.
Kila mahali naitwa Nduruman.
Nduruman. Hebu usikie, cheki ni TikTok zake kadhaa, usikie vile alikuwa anatetemesha watu pale. Hii ilikuwa State House. Wacha tusikie vile kulienda.
Uncle Uhuru we! Nimejileta State House. Nimekuja kuomba kama unaweza nikopesha pesa nianzishe biashara ya kuuza rabuni, lakini kama hauna nitakuelewa. Uncle Uhuru saidia, nisaidie.
Haya, anza. Hiyo ni State House ulienda ukafanya hivyo.
Buda.
Ulikuwa na uze raboni.
Rabuni pale Kibera.
Sasa hapo karao alikuwa anakuja kuambia nini hapa? Alikuwa anakuambia utoke.
So kwa wewe nitoke, lakini kutoka ni kuniambia kuja hapa unafanya nini wewe?
Oh. Hey, noma sana. Hiyo ni State House ulienda. Alafu kuna zingine, I think kuna ingine ulikuwa unapiga nduru kwa exam room ya
Ayo wewe waacha bana. Hizo ni kianza anza huko.
Aiko tu bie, ilikuwa Kenya. Ulikuwa umeenda KU kupiga nduru. Watu walikuwa, wewe ni wa KU ama ulikuwa umeenda tu?
Nilikuwa nimeenda delivery hapo pale wa anti wa wanaitwa anti wa Ari au wanaitwa aje? Membli, nilikuwa nimeenda Membli hapo.
Oh.
Membli iko karibu na KU.
Ukapiga nduru huko ndani ya dara.
Kwa mimi na delivery hapo.
Hebu tusikie hiyo nduru.
Wacha.
Hataki tuweke hiyo.
Tusiweke hewani. Iko tu sawa. Anyway, tunaweza endelea. Tulikuwa na bonga kuhusu sasa tulishamaliza the biggest platform ulisema ni TikTok, si ndio? Alafu nikuulize we mwenyewe. Hii kupiga nduru na kuchapa hiyo content, hiyo style ya content imekutengenezea nafasi zipi? What opportunities has it created for you?
Ukicompare 2021 na saa hii I'm a different person.
Kivipi?
Literally, mi nilikuwa nimesota manze, sikuwa na doo manze. Kwa nimesota yenyewe yenyewe imefika point yenyewe ni noma. But sasa at least niko poa, naweza sema niko poa manze. Unajua unafaa kuwa grateful manze. Wanpata. So mi unajua msee uangalia journey yake. Ukicompare 2 years ago ama 1 year ago pale ulikuwa na saa hii, mi nasema saa hii niko fiti sana.
Na nikuulize sasa, hiyo do wewe unaimekaje? Unajua sometimes watu wanaangalia vitu kama hizo like kutrend online na vitu kama, but hajui ina translate aje ikwe do.
Kweli.
Hebu nielezee hiyo process.
The only way unaweza pata do kwa hawa wasee, kuna wenye wanafanya kwa mimi nasema kuna watu wanafanya for likes na nini.
Waswa gani kwanza?
But kama unataka kupata do sasa hapo itabidi hapo makampuni zimekam, makampuni zimekam inakuwa brand yako, unakuwa brand wao. Unanipata? That's the only way unaweza pata do. Hakuna njia nyingine utapata do.
So kuna kampuni zimekuwa approach ukuwe brand ambassador.
Kuna nikianza hiyo time nilikuwa mhot manze.
Na sai bado zina come through.
After nikuwe mgonjwa ile story yangu ya leukemia sasa nikatulia.
Ulikuwa na leukemia? Which time?
Hapo around after tupige kura Agosto hapo.
So ikabidi ulikuwa
Nikapiga losting mbaya sana miezi kaa 5.
So ulikuwa umeenda mtaa ocha ama ulikuwa?
Mi story yangu si unajua mi tunachiki story yangu pia inakuwa noma. Inakuwa chini ya maji, private life manze.
Mtu hawezi jua.
Nilikamkwambia wazee hii Februari after nimekuwa poa. Mi si mzee kitu utanifanyikie nike kwa mtandao tricks manze.
Na sasa nikuulize, ukiendaga mtaa watu wako wanajua unapigaga hii nduru ama hawajuangi una separating life yako social media na family?
Mi si fan wa nduru man. Mi ni Ian mtu wangu, mi naitwa Ian Asunya.
Ukienda mtaa unasema ni family yako.
Sinaona kushow mi si fan wa nduru man, huyu ni msee mwingine. Unajua sasa nikipatana na wasee tao wananijua wataniambia nipige nduru. Na unajua umepatana na mtu mwingine. Mi ni Ian Asunya. Kuna tofauti mbili.
Oh, so una separate.
Mi huu ni mtu mwingine. Kama ushaona movie kuna msee huu act, yeye ni msee mbaya tu. But kanda teka utapata ni msee wa mashetani, lakini in real life ako na watu, ako na familia.
But yes, si msee mbaya in real life.
So mi sipendi nduru man. Huu ni jamaa tu fulani tu unaniget, but mi ni Ian Asunya, unaniget. Hiyo ndio kitu unafaa uunderstand.
So ukiwa mtaani hawezi jua.
So watu huyu watajua aje? Huwezi jua.
Na wakijua uko sawa na iko fresh.
Wakijua si pia ni sawa, haina shida.
Unge encourage wapige content yao?
Msee afanye kitu chochote anataka manze. As long as wewe unaona ina kunice, unajua life leo uko hapa manze, kesho juu utakuwa wapi. So unafaa una enjoy life manze.
Na kuna huyu madam anaitwa Priscilla wa Imani. Wacha kwa wale ambao amtambue, acha chezeka clip usikie ni nani.
Priscilla wa Imani, niko Nairobi. Sakaja! Sakaja! Priscilla wa Imani ana.
Sasa nikuulize Priscilla wa Imani, kuna watu walikuwa na unamjua? Naona mlikuwa mmepatana at some point, si ndio?
Namjua, of course namjua.
On a personal level ama ni ile time you meet tu?
Mi sijuangi wasee wa mtandao bro. Nimekushoaje bro? Mi nikienda job nirudi mtandao ndio inaniangalia stories za ball. Mi sina time ya kwenda kuangalia sijui nani alifanya hii.
Uchekingi wase wengine wenye ume content.
Nikiingia hadi kama IG for example. Wala mimi naenda kuangalia stories za ball. Mimi mfano wa Liverpool. Tena stories za ball na imeishia hapo. Niangalie kama kuna msanii text nataka unifanyie delivery nini na nini. Mimi sina time ya kwenda kuangalia live za wasee. Sio mimi unilemea. Mimi ni mtu old school.
Old school kabisa.
Mimi ni msee old school. Sipendi mtandao ile kuangalia vitu za wasee wamedu nini. So namjua tu nishaipatana na yeye.
Na unaonaje kuhusu kwamba watu walikuwa wanasema, ilikuwa debate kubwa pale Twitter. Na watu walikuwa wanasema boy child mazee tunaumia. Watu walikuwa wanasema kwamba ni aje yeye ameanza recently na amepatia opportunity Sakaja, okay, akienda kwa Sakaja number 1 akapata gig fulani. Na wewe watu walikuwa wanasema ilhali wewe manzee bado unapata watu karao, wewe ni karao na kushika ni nini?
Kweli.
Form ni uno, unasemaje kuhusu hiyo?
Unajua kila msee ako na life yake manze, ako na destiny yake manze. So najua acha nikushow kitu moja kwa life, kuna wasee hujaribu kila kitu kwa life na wa make it. Unanipata? Na kuna msee anajaribu tu kitu kiasi ana inaitwa nyota.
Nyota yake ilikuwa imewakea hiyo time.
Msee ameng'ang'ana vyake vyote manzee, anang'ang'ana manzee come through. Na kuna mwingine ina come through. So unafaa tu, mi kwangu mi niko tu sawa, haina shida. As long as anajibamba hiyo ndo anapata na leo watoi wake. Mi sitaki kujua, unaniget?
Time yake ilikuwa imefika.
Hata si story na time yake, hiyo ni story, hiyo ni journey yake. Journey yangu pia niko na yangu, unanipata? So sisi kusema manzee mimi sasa kulialia ni record ma video tunaonewa azi. Unaniget?
Safi sana. So hiyo after your time hamjameet tena na Priscilla.
Sasa utamitaje? Mimi sijai meet naye. Maybe akamtao nitafute.
Na akikwambia anataka mpige content pamoja, wewe upige nduru ya ni kitu unaweza kubali?
Sasa tutapiga content aje?
Collaboration.
Mimi as long as I'm not losing anything, mi udu kitu yoyote as long as I'm not losing anything.
So unaweza collaborate na yeye. Alafu kuna wale tulikuwa tumegusia hapo awali, kuna wale ambao wanaangalia for example kile unafanya, same as Priscilla. Wanaangalia anasema hii ni content gani hasa anafanya. Kama kuna mse fulani ilikuwa Twitter ama TikTok alikuwa anasema, alikuwa machomea, alikuwa amesema mazi hawa sasa ndio wanafanya, wale wanafanya content ya ukweli, yani wasionekane.
Kweli. Kweli.
Sababu kuna wale wataona maybe hii ni just for likes ama hii ni kupata tu viral moment. Kwa hiyo unasema vipi?
Kwa hiyo wacha nikwambie kitu moja mazee. Hatuwezi kuwa wote the same. Huwezi, wacha nikushow kitu moja. Wacha nikupe example tu hata ya hizi rugby ball. Kwa football, watu hizi cheza ball kama Messi wote. Huwezi kama Ronaldo. Lazima kuna ule player moja anauzanga, tutamtroll pale Twitter, unapata. So kitu sisi tunadu ni different, hatujakataa. Unanipata? But unajua hatuwezi kuwa wote the same. Lazima kukuwe na different characters in this world manze. Na so utapata ukienda tao kuna msee anauza mayai, kuna msee anafanya kazi Koinange Street. We are all different manze. Hatuwezi tu wote kitu the same. Aje. Unanipata? So watu wanafaa waelewe manze. Unajua unaweza kunapiga mimi husema content yako kama ni safi. Walai si watu wanafaa waicheki. Unanipata? Huwezi kunaniambia ati content yako ni safi na wase waicheki aje? Nieleze aje? It makes sense bro. Unaniget?
So kwa wale ambao wanasema inazuia, sababu walikuwa wanasema inazuia sasa wale wanafaa kuonekana, wale wanapiga content yenye wao wanaona ni true, ati inawazuia. So for wao ni content yao ndio inafaa kuwauza.
Hata si hivyo, ni life iko hivyo manze, wanafaa waelewe man. Kwani wewe hujaiona kuna msee ako mahali fulani unajiuliza huyu msee alifikaje hapo? Na wewe uko na potential, wewe yuko hapo. Unafaa unaelewa tu na una move on na life, unaelewa ni life manze. Unanipata? Hata wewe acha niseme hivi. Kwa ball unapata kuna player kwa Man U unajiuliza alifikaje hapa?
Kweli.
Unapata kuna player kwa team ndogo anafaa kuwa hapo, lakini hiyo ni journey ya huyo mzee manze. Wewe utadu unafaa uaccept manze.
Na unajaribu kuimprove journey yako wewe mwenyewe. Sasa nikuulize kwa content yako, ni what are the future plans? Una plan kuevolve your content? Do you plan to maybe kufocus na vitu zingine in the next, let's say 5 years?
In the next 5 years manze ndajoje nitakuwa manze.
Ambition yako ni gani?
Lakini lazima ukuwe na plans kwa life, unapata?
Tuseme tu vision yako.
Lazima ukuwe na plans kwa life. Plan yangu naweza sema ni nini? Kampuni yangu delivery igrow.
Hebu nichape kwanza hiyo company ya delivery.
Ya delivery.
Wasawa juu inapiga.
Unajua delivery ikigrow, wase wako mtaani hawana job. Unachora kaa watu watatu wanapiga hiyo job. Ningetaka sana at least before ni daily manze nimefanyia msee kitu ama watu kitu. So hiyo kampuni ya delivery ikigrow pole pole tu manze, nimechora wasee job, unanipata, itakuwa kitu mimi nitasikia fiti sana walai. Nduruman delivery manze.
Inaitwa hivyo Nduruman Delivery.
Bas hivyo tu. So ikiweza grow naweza sikia fiti sana. Hiyo ndio kitu mimi hutaka sana. At least nakuwa nimeemploy wase watatu, hawatakuwa jobless, watoi wao watadish, familia yao itakuwa poa. Hiyo ndio kitu mimi hutaka sana. Delivery, kampuni yangu delivery grow.
So focus yako in the future ni delivery company yako.
Hiyo ndio future yangu manze. Siwezi kudanganya nataka kwenda sijui Spain ama wapi. Ikikaa pia ni sawa, lakini mimi nataka inaweza kaa pia juu ni destiny, but mi delivery nataka igrow.
Inaweza kaa.
Hiyo ndio kitu mimi najua kufanya sana.
Na unaweza enda Spain piga nduru.
Maybe kama nimepatiwa do. Sasa nitaendaje Spain na sina visa ya kwenda huko?
Unaenda tu pigia tu wale wa Spanyola tu kanduru ama uende India. Upige wale Kalasinga.
Bas, nikiwa kwa visa wa Hindi manze.
What are you doing over here?
Ah, bas.
Iko tu sawa. So for hii content utaendelea kuipiga for, unaona ukipiga for how long? Will you stop at some point to focus na delivery juu focus yako inakaa ni
Manze mimi sijui kitu yoyote manze. Hii kitu inakonga sijui aje. Huwezi jua. Zingine inabidi ngume improvise.
Ni kama sahii tukienda kwa heist, naongelea wizi sana, tukienda kupiga heist mahali mahali, kitu kifanyika lazima tu improvise. So kitu itafanyika Mei sijui, July sijui, June. Juu mi sikuwahi jua nitafanya delivery kwa life yangu, sikuwahi jua. Kazi singepatana na huyo jamaa wangu singewahi piga delivery. Labda ningekuwa tu jobless manze, jobless virgin pale nini kwa wanubi huko, juu mimi ni mnubi, unanipata? So huwezi jua kitu itafanyika. Unaweza sema hii nataka kufanya hii na hii na upate zio itafanyika.
So vile si plan, ni vile tu inakaa itakaa.
Vile inakaa kitu itakaa plan msee ukuwa nayo ni kujenga nyumba ama kubuy ndai. Lakini hizi zingine hujui manze, unaweza kaa hivi usikie msee.
Lakini kuna mtu Nduruman atasema si content yako inavuma sahi.
Ehe. Sasa hii nimetulia sana.
Si, no, but as in uko na numbers on TikTok more than ordinary people, si ndio?
Kweli. Kweli.
Aseme sa si unaweza organize plan, hiyo ni platform uko nayo.
Kweli.
Unaweza organize plan, let's say uturn hiyo into an entertainment channel ama kitu kama sasa hiyo.
Ndio hiyo sasa. Sasa hiyo unajua, acha nikueleze kitu moja, ina coming in different ways manze. Unanipata? Juu vile nimekushow vile nikianza nduru siku najua nitaanza hii kitu. So that's why mimi sipendangi kusema tena Julai nataka kufanya hii na hii. Mimi nimekushow kitu nataka kudo saa hii ni story ya delivery. Na kuwa mkweli mtu wangu. Unanipata? Hiyo nataka igrow mbaya sana manze. Nikuwe na wateja wengi sana yenye siwezi fanya hiyo job peke yangu, itabidi nimeemploy watu kawa watatu. Hiyo ndio kitu mimi nadai kudo.
Hebu sasa tu hiyo delivery inapatikana online, mko na contact ama kitu kama hiyo, mtu akitaka delivery ana.
Mi saizi sina yangu siko ile like branded like an online thing because niko na wateja wangu wa town na hao wateja hunituma like ni wabankie machecks, wananijua, unanipata? Kuna wenye wameona interview zangu zao wanajua mimi ni msee wa delivery hunituma, unanipata? Niko na wateja wengi na sasa unapata job inakonga mingi inabidi unapatia wasee wengine wadu hiyo job, unanipata?
Oh, safi sana. So aim ni kuemploy watu, zikiwe mob uemploy watu.
Zikuwe mob, zikuwe mob, una employ wasee manzee wakuwe fiti manzee, juu job kupata ni tricks, so ukiemploy wasee itakuwa kitu poa sana.
Ah, iko safi manze. Tukimalizia by the way, labda kama uko na neno unataka kuambia wale ambao maybe wako na ambitions za kuchapa content yao. Najua iko na plan, but unajua sahii uko na experience in some way, shape or form, si ndio?
True. True.
So maybe unge advice vipi, na pia wale ambao, sababu hiyo ni kitu mazee inahitaji courage.
True.
Uende pige nduru mbele ya State House na vitu, na pia hadharani, wale ambao wanataka kufanya kile wanataka kufanya but they lack the courage, unawachapia vipi?
Courage ni kitu huwezi hata uombe Mungu manze aje, courage haiwezi come. Hiyo ni kitu una decide. Hata uombe Mungu, Mungu nipatie courage manze. Hey, utaamka asubuhi hiyo courage imepotea. The only way ni wewe una decide wewe mwenyewe manze. Na unajiamini. Wacha nikuambie, ukitaka kudo kitu unajiulizanga what is the worst that can happen. Unajiambia iki happen nitafanya hivi na hivi, unakuwa umeplan kila kitu. So usiogope kudo kitu yoyote. Usiogope kudo shit yoyote. Kama ni kutafuta job, unajua hata kwa watu kutafuta job huko ngumu. Umefika hivi kutafuta job unakuwa na kale kauoga. Unaenda tu pale unakuwa na confidence, unapiga smile yako safi. Ikikataa pia tunasema we go again manze. Lakini ukikuwa na ile uoga uoga manze utawahi grow. Usiogope kitu yoyote kwa life, no matter what, unless ni kitu ina involve life and death. Imagine mimi naenda ku risk life and death. Wewe kuenda kutafuta tu job manze, for example uko na kale kauoga hadi ukiwezi face HR fiti, inatoka ni HR, mimi siwezi tafuta kazi kwa watu. Ni HR ama ni nani?
Kwa nini?
Mi job mimi nimeduni hizi job za mkono manze, haina HR. Wewe utakuja kazi ama utakaa? Mimi yangu haina ati tunapiga interview za job.
Yako ni utakuja kazi.
Yangu wewe unakuja ama ukuji? Yangu haina hiyo time ya mapapers ati nini, sijai pata job kaa hiyo, nimetry imekataa. So ukitry kudo kitu yoyote, hata kama una try kustart kitu, of course ukistart kitu unapatanga igrowing haraka. Kuna wenye ugrow haraka.
Unaanza polepole.
Unaanzanga pole pole ina grow. Unanipata? Juu unajua unaweza anza kitu unapata unaweka for example kama status, unapata hata mabeste zako wafanyi kitu. Unanipata? Unaona ai kwani kitu tunaduni ya ufala nini? Unanipata? So unafaa tu unajiamini na goal yako fiti. Na mimi naweza sema hivi, if maybe una try kudo hizi stories za entertainment, try ndio usikue mimi kwangu mimi huona hivyo.
Yeah.
Try pia kujaribu kufanya hizi job zingine. As in una do job mbili.
Supplement.
Entertainment ikikataa, uko na job una doing Monday to Thursday for example.
Muhimu, muhimu.
Muhimu. Ukiona kwanza at least uko na thao unapatanga per day, unanipata?
Especially kama unaanza mpaka time inaweza jisustain.
Kama mi delivery kuna do unapatanga per day. Zote nikipiga hii nduru, niko tu bie, unaniget?
Uko bie.
Unanipata?
Ikiwaki isipowaki uko sawa.
Isipokuwa pia unaweza amua ku dedicate your time kwa hiyo craft yako ya entertainment. Kama umeamua hivyo pia we push manze. Na kitu kingine manze, usitegemee msee akufanyie kitu.
Hiyo ndio kitu wase mimi nilikam kucheki. Unataka ule jamaa nimemwona hivi nataka nifanyie kitu manze. Zi, wewe jiamini, piga hiyo kitu yako manze. Hakuna kitu poa kama manze kupiga kitu yako alafu imegrow, alafu unajiambia hakuna msee aliniokolea. Ni wewe tu peke yako ulijipush manze.
Na sagodi.
Na sagodi. So unajiamini tu na unapush kitu yako na itakuwa poa.
Ah, safi sana Nduru Man, mazee tumeshukuru hapa Radio Jambo. Safi sana mazee na all the best kwa kile ambacho unafanya na hope kusikia delivery yako imegrow vile unasema.
Na sasa ningepatia na namba yangu ya delivery manze.
Asiwayane ndo nilikuwa nakwambia upatie net contacts na details.
071590 uba radio jichorangi kwa screen, lakini sasa tuseme tu 0715909371.
Sema tu pole pole
Mimi nakubankia machecks. Najua kuna wale wase wanataka kubankiwa machecks kama tao kwa mabank wa hizi kam kubank, tunabank hizo machecks, unaniget na ma delivery any place unanituma ma parcel nini na kufanyia.
Na wale kwa mfano let's say kurekodi hiyo namba itakuwa ngumu, wanaweza kutafuta TikTok kwa ku DM.
Sababu unachukua tu namba yangu, huwezi ni DM TikTok, huwezi DM Instagram, ndio unaweza DM msee.
Oh, so umeweka namba yako hapo.
So hapo unachukua tu namba yangu inakuwa tu pale 0715, una search tu Nduru Man 0715, utaicheki, unanipigia ama unanitext na unaniitia job. Hivyo tu, na tunasonga na live.
Ah, safi sana. Instagram huko na Facebook huko pia sio?
Facebook siwezi chingia huko, so mtaani utaicheki manze, sitaki kufikiwa madumba. Watu wote najua watu wote hawezi ingia IG, wana bundles za IG, wataingia Facebook, waache huyu boy siku hizi
Nikwambia siku moja kuna mtu mmoja atachanuka huko mazee ndio nchepe.
haezi ingie Instagram, watu wote wataingia tu Facebook. Wewe one huyu boy kwani anaenda aje manze? Mimi sitaki mablanda manze.
Kijana wetu anashikwa na makarao bana ni nini?
Manze.
Ah, mazee shukran sana kutembelea na all the best bro.
Pia nyinyi manze.
Safi sana. Kanduruka kumalizia.
Uko serious buda?
Tupige ni nini?
Nimekawia manze.
Ah, jakacha mche. Uja last video ulipiga ilikuwa lini?
Hey! Let's say February.
Basi unakula poa bro. Hebu nibaie lunch after hapa.
Lunch niko Ramadhan manze. Maybe ukam nikubaie tende 6 PM. Tende mimi sasa sakubaje lunch na nafunga manze.
So wewe una fast sahi.
Sasa ina fast manze, niko Ramadhan.
So 6 nikupate wapi?
6:30 utanitafuta South B mtu wangu. Al-Huda Mosque hapo.
Niko mesaidia Madaraka, siko mbali sana.
Al-Huda. Nitafute manze.
So niko na kudai lunch.
Ndio hiyo ni sasa ni dina ama ni sapa? Hiyo ni dina si lunch.
Ndije dina.
Bas ndio hiyo sasa.
Ah, safi sana Nduru Man. Ya ndo Nduru Man hapa ndani ya Radio Jambo.